Kwa jina naitwa Dr. Kasim Ali, ni mfanyakazi wa idara ya maendeleo ya mifugo. Tunajishughulisha na shughuli mbalimbali za kinga na tiba ya mifugo, lakini pia katika idara ya maendeleo ya mifugo tuna pati ya hospitali ya wanyama ama kliniki ya wanyama ambayo tunajishughulisha na kinga na tiba za wanyama tofauti tofauti, lakini pia tunafanya operation mbalimbali zikitokea, ikiwemo kutoa vizazi kwa mbwa na paka. Kama vile ambavyo tumeona leo hapa tumetoa kizazi paka kwa sababu kwamba lengo mwenyewe alisema kwamba hataki aendelee kuzaa, lakini na pia tunafanya hii kwa sababu ili kuweza kuepusha magonjwa tofauti tofauti, kwa sababu kuna paka wengi mtaani unaweza kuwakuta wanatembea wana magonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo njia moja ni kuweza kuwasaidia kutokueneza magonjwa, lakini jingine pia ni kumsaidia mmiliki pia, kwa sababu wakati mwingine anaweza akazaa zaidi ya paka 8 9, lakini ikawa hana pa kuwapeleka wengine. Kwa hiyo akiendelea kuwepo nyumbani pia kuwahudumia inakuwa ni ngumu, halafu na pia inakuwa ni kero mtaani. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kuwasaidia jamii, na pia tunafanya zaidi kwa wale paka wazururaji ili kuweza kupunguza idadi ya paka katika maeneo. Lakini pia tupo hapa maonyesho ili kuwapa watu mwamko kwamba hizi shughuli zinafanyika na Pemba, kwa sababu wengi wa mazoea kwamba zinafanyika Unguja tu, lakini na hapa pia tunafanya. Na baada ya maonyesho tutakuwepo, kuna ofisi yetu ipo Wete pale, kuna ofisi yetu pia ipo Chake Chake tunapatikana. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, na gharama ni nafuu sana, wasiogope, kwa sababu unapokuwa na paka zaidi ya mmoja nyumbani pia inakuwa ni kero. Kwa hiyo tunakaribisha wote.
Na pengine sasa kwa paka mmoja kumfanyia huduma kama hii anagharimu kiasi gani?
Hapa maonyesho tumeweka nafuu kidogo tofauti na tukifuata nyumbani ama ukija kule, kwa sababu kwa kawaida kwa paka tunafanya shilingi 30,000 kutokana na gharama za vifaa, kwa sababu tunanunua vifaa tofauti tofauti ili kuweza kumfanyia, kwa sababu hakuna operation ndogo. Kwa hiyo tunafanya hizi gharama na si ghali, kwa sababu tukimpangia kwamba aende akatafute mwenyewe inakuwa ni ngumu kuweza kufikia yale malengo au kuweza kuvipata vile vifaa, lakini tunaweka gharama hiyo ili ikitokezea kwa mtu kuleta basi iwe kidogo ana faidika na gharama ambayo tumeweka.
Na pengine sasa kupitia maonyesho haya unawaambiaje wananchi, pengine na huduma hii inaendelea kutolewa hapa au vipi?
Kupitia maonyesho haya si leo tu, ikitaendelea mpaka mwisho wa maonyesho haya, lakini na pia baada ya maonyesho kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba kuna vituo vyetu ambavyo viko takriban wilaya zote, na kuna wataalamu wetu ambao wapo ikitokezea au kwa mtu mwenye kuhitaji basi asiliane na mtaalamu wa karibu ile, basi huduma itaendelea kupatikana.
Pengine kitaalamu hii huduma mlioifanya ni inaitwaje,
Kitaalamu tunaita Spain.
ambayo inahusiana na nini?
Inahusiana kutoa kizazi kwa paka, na si paka tu, hata mbwa pia anaweza kufanyiwa huduma hii. Hata mbwa anaweza kufanyiwa huduma hii.
Kwa jina naitwa Zehra Karimzam, niko hapa idara ya maendeleo ya mifugo katika kitengo cha huduma za kinga na tiba katika maonesho haya ya Chamanangwe, maonesho ya siku ya chakula duniani. Tuko hapa kuonesha kwamba huduma zetu za kinga na tiba zinaendelea katika maonesho haya, lakini pia kuonesha kwamba wanyama pia wana haki zao. Unapofuga wanyama kama hao tulionao hapa paka, wanatakiwa wahudumiwe vizuri kwa kupewa chakula bora na kuwekewa malazi. Sasa endapo itatokezea kwamba mfugaji wa paka hao wamekuzidi, huwezi kuwatunza, utawacha wazurure, ni sababu moja ya kuweza kusambaza magonjwa. Sasa tumeamua Kuwaandalia kipindi hichi maalum ili waweze kuona kwamba tunafanya huduma hizi za kuwafunga uzazi wale paka wazururaji au paka ambao wameshachoka, ili tu kuweza kudhibiti wanyama wanaozurura. Ni moja pia ya kudhibiti magonjwa yasienee. Hichi ulichokiona mbele yako ni kibanio maalum cha kubania paka, na kama ulivyoona tumembana huyu paka kwa ajili ya kumwandaa kuchomwa sindano ya kulala ili aweze kuendelea na hatua nyingine ya kufanyiwa upasuaji. Upasuaji huo tuliofanya, tunahamasisha wananchi wafike zaidi kuja kupata huduma hii ili kuondokana na wanyama wanaozurura kama paka na mbwa, lakini vile vile magonjwa ya mifugo ambayo inawezekana kwa sababu ya kusambaa kwa binadamu. Karibuni sana, tuendelee na hatua nyingine. Baada ya kutoka kumchoma sindano ya kulala huyu paka, tutaendelea na hatua ya kumsafisha ili aweze kwenda kufanyiwa upasuaji. Karibuni sana. Kule mtiro nimemaliza. Sasa ukitoka hapo sasa kwenda kushevu na naweza kuongea au? Naendelea kazi.
Ngoja ngoja.
Mimi kuongea sasa nasikia sauti. Mpate. Pata mguu. Mpate. Mpate. Ngoja. Hapa. Ukachoma mie tu. Ni kazi, sindano pole. Start. Huwezi kulala hapo hapo dakika 0.
Anakaa kama dakika ngapi?
Inategemea na ile uimara wa ule paka yenyewe.
Na.
Kama alikuwa anavuta bangi itachukua muda. Kama havuti bangi sasa hivi atalala. Ndio kweli huo.